Karibuni sana katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Nimewaita hapa asubuhi hii kwa jambo moja tu kwamba tarehe 6 mwezi huu, kwa maana mwezi huu wa 3 2025, tutakuwa na kongamano kubwa hapa Nachingwea, kongamano la wanawake. Kongamano hili limeandaliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na Benki ya Biashara ya Taifa kwa maana Tanzania Commercial Bank. Kongamano hili linafanyika kikanda, kwa hiyo ukanda wa kusini wenye mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Kongamano hili litafanyika katika wilaya ya Nachingwea kwenye viwanja vya maegesho tarehe 6 mwezi huu. Mgeni rasmi katika kongamano hili atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kongamano hili pia litahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, mikoa hiyo mitatu niliyotaja na maeneo mengine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maandalizi ya kongamano hili yanaendelea vizuri na matarajio yetu kwamba kongamano hilo litahudhuriwa na takriban watu wasiopungua 3,000. Sasa mnaweza mkauliza kwa nini watu 3,000 tu? Kwa maana ni la wanawake. Kwa hiyo hata wakina baba na wenyewe tunahamasisha washiriki kwenye kongamano kwa sababu yako mambo ambayo vile vile yanawahusu wakina baba, na sisi wote tunatambua kwamba kwenye maendeleo ya mwanamke basi nyuma yake yuko mwana baba. Mbali na kongamano hilo, siku hiyo kutakuwa na maburudani za aina mbalimbali kutoka kwa wasanii wetu hapa Nachingwea. Bendi yetu ya JKT itakuwepo, vikundi vya sanaa mbalimbali vitakuwepo, lakini vile pamoja na hayo kutakuwa na maonyesho mbalimbali ya ujasiriamali katika mabanda ambayo yataandaliwa. Pia taasisi zetu za umma kama NIDA, RITA, Uhamiaji, taasisi yetu ya utafiti na kilimo na TARI na liendelee na TARI itakuwepo. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa Nachingwea na wale ambao sio wananchi wa Nachingwea wajitokeze kwa wingi katika kongamano hilo. Naomba sana waandishi wa habari mfikishe salamu hizi kwa wananchi, na naomba pia wanawake wote waliopo Nachingwea na nje ya Nachingwea, mtu asibaki nyumbani. Hili ni kongamano la wanawake ambalo limelenga kujadili pamoja mchango wa wanawake katika kukuza maadili, uzalishaji na kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao. Katika kongamano hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa atagawa pia mitungi kwa maana majiko ya gesi yasiyopungua 4,000. Hadi hii tunavyozungumza, wanawake katika wilaya ya Nachingwea maeneo mbalimbali kuanzia Kiegei, Kilimarondo na Mapwia wametoa fedha za majiko yale kwa maana shilingi 19,500. Mpaka sasa hivi tuna zaidi ya shilingi milioni 40. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba wanawake hao zaidi ya 4,000 na wenyewe watatufaika na ruzuku ya majiko haya ya gesi kwa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan na ajenda yake ya nishati safi na salama ya kupikia. Pamoja na hayo, niwaombe wale wote ambao watakuwa kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na wale ambao watakuwa kwenye ibada ya mfungo wa Kwaresma, basi tutumie vyema kongamano hili kwa manufaa ya kutuletea maendeleo wana Nachingwea kwa ujumla. Lakini pamoja na hayo, ni fursa vile vile kwa wafanyabiashara ambao wanapika vyakula mbalimbali, wenye maloji, wenye ma guest house, kutumia fursa hiyo ya takriban siku 4 kuchangamkia fursa ya kujiongezea kipato. Pamoja na kwamba tarehe 6 kutakuwa na kongamano la wanawake kikanda, lakini siku ya tarehe 8 mwezi huu kutakuwa vile vile kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo kimkoa yatafanyika hapa hapa Nachingwea. Tumejipanga kupitia kamati ya usalama na vyombo vyote vya ulinzi na usalama wa wilaya ya Nachingwea pamoja na mkoa. Tumejipanga kwamba kuanzia sasa hivi tunaendelea kuimarisha kwa nguvu zaidi masuala ya utulivu, masuala ya amani. Kwa wale wote ambao wanakuja Nachingwea, tunahakikisha kwamba usalama wao wa mali zao na wao wenyewe wasihofu kwamba kutakuwa na athari zozote au matatizo yote. Nachingwea ni salama, lakini tutaendelea kuimarisha. Kutakuwa na doria mbalimbali za jeshi la polisi linapita maeneo yote ya wilaya ya Nachingwea. Kwa hiyo watu wasiingie hofu au taharuki ukiona kwamba kuna maaskari wanapita maeneo ya mitaa na maeneo mengine. Kwa hiyo Usalama upo wa asilimia 200. Wasio na hofu wakaribie sana Nachingwea. Nachingwea ni salama sana.